Ilikuwa saa 6 za usiku tumekaa hapo tunapiga tu maongezi ya kawaida. He? Maana tuna mmoja wetu akanyanyuka, anaenda kama kujisaidia. Anarudi ananiambia, "Mamwita, kuna kitu pale, sijui mnyama gani yule." Nikasema, "Muongo wewe, mnyama wa wapi?" He, maana namuona anaingia sasa, anataka kuingia, anakuja huku kwetu tulipokaa, anatembea. Sasa ndio ananiambia Kakakuona, Kakakuona. Nikasema tangia nizaliwe sijawahi kuona Kakakuona wala simjui. Ndio akasema huyu ni Kakakuona, ndio Kakakuona. Sasa watu wakajaa, watu mwingine anataka. Nikasema jamani, kama ni Kakakuona, huyu ni mgeni wangu kaja kwangu, sitaki mtu amsumbue. Ndio nikaichukua, tukachukua boksi tukamuingiza ndani. Ndio nikamfungia ndani.
Okay, vipi labda watu wengine wamechukuaje swala la yeye kuja?
Wengine wanasema Mamwita mchawi. Kwa nini mpaka huyo Kakakuona kaja kwake? Huyu ni mchawi. Mimi kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, uchawi siujui na naamini kwamba hii ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, labda kaniletea kwamba njoo muone huyu Kakakuona, tangia uzaliwe hujawahi kumuona. Lakini mimi nimeipokea tu kwa neema na nimepokea kwa raha kabisa, tena kwa raha moja, yani roho moja, roho kwatu, sina kitu chochote. Wanayasema ngoja wayaseme, watasema mengi, lakini kwa sababu nilikuwa nasikia wazee wanasema Kakakuona, Kakakuona akija, nilimwekea maji.
Nikaona taarifa zake, alikuwepo Lindi pia. Wakati ameenda Lindi, kabla hata gesi
Gunduliwa.
haijagunduliwa pale, alilamba mtungi wa gesi, akacheza cheza pale, ndio baadaye gesi ikagunduliwa. Kwa hiyo
Ishara ya huyu kuja wewe unatafsiri nini?
ishara ya mnyama kama huyu kuja kwangu kwanza, ishara yake kwangu kwanza ni neema, kwa sababu nimeongeza idadi ya wanyama ambao nawafahamu. Alafu pili, inasemekana, japo mimi sina uhakika, kwamba ni mnyama ambaye anatabiri baadhi ya mambo. Sasa nilivyokuja nikauliza, mlimwekea nini? Wakasema tulimwekea hela, unga na maji. Hela aliibusu, maji aliyanywa, unga amekula. Kwa hiyo kwa desturi ya Kakakuona na historia yake ilivyo, inaonekana hivyo vyote havitakuwa na shida katika maeneo yetu. Kila kiumbe ana baraka zake, hata ng'ombe tu ana baraka zake, hata mbuzi tu. Kadri ambavyo unamuona, hata ukiona kitu ambacho kiko impressive unaongeza siku za kuishi kwa sababu umefurahi. Aha.